Mwake. Nina swali. Je, Kornelio alinena kwa lugha akafasiri?
Ndiyo.
Alikuwa ni mtu ambaye anajiweza? Si alikuwa tajiri?
Ndio.
Tajiri alinena akafanya nini?
Fasiri.
Baadhi wengine wanakuja kutuambia kwamba wokovu si wa matajiri. Wokovu ni wa kila mtu. Kama unahubiri injili ambayo si ya matajiri, bado hujahubiri injili. Haleluya. Kornelio alikuwa mtu anajiweza, alikuwa na mali, kwa mtu teua, mtaua. Alikuwa na kila kitu, alikuwa anatoa hata sadaka. No, no, no. Haleluya.
Amen.
Kizazi cha leo ni cha ajabu, sadaka inatolewa alafu wanakuja wanarudisha baadaye. Kizazi cha siku hizi, sadaka ilitolewa hiyo siku mlichukua mkaweka kwenye hazina, alafu kwa sababu ya mambo imetokea inafanywa nini? Inarudishwa. Yaani Kenya tumebarikiwa. Hata Yesu hajawahi rudisha sadaka ya kahaba. Kama kulikuwa na mtu wa kwanza kurudisha sadaka alikuwa Yesu. Sasa inamaanisha na mbona nimechanganyikiwa kwa sababu wewe kama wewe ni nabii kama Elisha ama Elia yule ambaye aliambia Naamani kwamba sichukui chochote. Kwa nini ungefanya hiyo siku? Unaenda kuwithdraw tena? Wengine walisema hiyo pesa tupewe.
Hawana kazi nao wapeane wenye
Walisema watu wameshiba pesa, leteni tufanyie kazi ya Mungu. By the way, Kenya tumebarikiwa. Kijasia tu tumebarikiwa, tuko strong. Kenya ndio watu wana baada ya sadaka kupewa imemaliza sijui ni wiki ngapi ama ni miezi ngapi. Alafu mwishowe inarudishwa. Kenya hapa. Tunajifanya zaidi ya Yesu. Je, Yesu hakurudisha ile akapo. Hata ile ambayo tajiri na yule mama aliyetoa senti ya mwisho, hata yule alitoa kwa kifua, still bado wakati ule haikurudishwa kwamba ya huyu ametoa na kifua cha kwake irudishwe, ya mama ichukuliwe. Haleluya. Kenya. Kenya. Kenya.
Kizana.
Wewe unajua pesa hii tulikuwa tunapokea kanisani yote inatoka wapi? Hata wewe mwenyewe unafanya kazi. Kuna uwezekano umetufanya makendo kidogo kazini. Ukalima vizuri ukapewa ya makendo ukaleta kanisani. Tunajuaje? Tukichukulia pesa ni chafu. Nakwambia. Pesa zenye zinapita kwa mikono yako zingine zilitumika kuua watu. Zikatembea tembea. Wewe nani aliziombea akazitakasa? Zikatembea hivi, zikatembea, kuna uwezekano pesa ili wakati iliua mtu tu pap. Kaenda kwa duka. Wakati ulienda kwa duka nayo kununua ukapewa change ya hiyo pesa iliyomwaga damu. Weka mfukoni. Utajuaje? Kenya tuko bora, the best. Hallelujah. Kenya ni nchi iliyobarikiwa mno. Glory to God. Bali Kenya imebarikiwa. Ukisikia nchi inarudishwa penye wanarudisha sadaka, hii imevunja rekodi dunia mzima. Ni kuandikisha record. Sisi ni the best. Bali Kenya inafanya mambo the best. Hata tunaona hata wanariadha tunakwanga mbele. Morgan, Kenya tuko chonjo. Wewe ukidharau Kenya wewe. Kenya ni nchi nzuri sana kuliko, ni nchi nzuri sana, ni the best kwa nchi zingine. Naipenda Kenya yangu. Hallelujah. My mother land. Wewe kama upendi Kenya sawa tu. Ha? Hallelujah.
Amen.
So kwa nyumba ya Kornelio mara ya kwanza walisikia, watu walisikia Injili, Roho akawakalia. Baadaye ni baada ya Roho kuwakalia wakanena kwa lugha na wakafasiri lugha. So kitu cha kwanza ni mtu asikie Injili, akishasikia Injili, akiamini Injili, anapokea Roho. Akishapokea Roho, ananena kwa lugha, akinena kwa lugha, anafasiri. Kitu cha kwanza ni upokeaji wa Injili. Cha pili, unena kwa lugha, kufuatisha na kufasiri. Haleluya. So watu ambao wananena kwa lugha ni wale ambao wamefanya nini? Wameokoka. Glory to God. Glory to God. So Luka hawezi akaeleza kwamba walimwadhimisha Mungu wakati ambapo walinena kwa lugha peke yake.
Anasema walimwadhimisha Mungu kwa sababu. Hebu tusomee kwa Matendo ya Mitume tukimaliza Matendo ya Mitume 19:6. 19:6 nasemaje?
Sura ya 19 mstari wa 6 anasema hivi: Na Paulo alipokwisha kuweka mikono yake juu yao, Roho Mtakatifu akaja juu yao, wakaanza kunena kwa lugha na kutabiri.
Yeah. Yeah. So wakati ukiona watu pia hawaneni kwa lugha, unaweza kuwasaidia kwa kuwekelewa, wawekelee mikono kuwasaidia ili wapate kunena. Haleluya. So kuwekelea watu mikono, lakini mara ya kwanza kunena kwa lugha wao kuwekelewa mikono. So unajua hilo. Lakini pia kuna huduma ya kuwekelea mikono kama mtu aneni kwa lugha, maybe amefundishwa lakini bado amekwama tu aneni. Unaweza ukamsaidia ukamwekelea mikono alafu atanena. Haleluya. So namba Acts 19:6 kuna kutabiri ambao ndio kuhutubu. Walinena na wakahutubu wakatabiri. So ambacho tunaona Paulo amefundisha 1 Corinthians chapter 14 verse 5. So tunaona kama Paulo alifanya hivyo kwa hao watu wa Matendo ya Mitume 19, basi ni yeye kama unaona kama Paulo alifanya hivyo, unaona kwenye nyumba nini, anafanya wale wanafunzi wa 19 pale, tunaweza tukasema kwamba kuna uwezekano mkubwa kabisa Paulo ndiye alimsimulia nani? Paulo ndiye alimsimulia Luka hizi habari za kunena kwa lugha. Haleluya.
Amen.
Maana Paulo alikuwa na alielewa mambo ya speaking tongues. So kuna uwezekano
Luka alikuwa mwanafunzi wa Paulo.
Kumbe ni hivyo. Yes. So tumethibitishiwa hivyo. Paulo ndiye alifanya nini? Alimpa habari kama hizo, na so Luka alipata habari kwa Paulo, ndiye akaenda pia akaongelea hiyo mambo ya tongues. Hallelujah. Glory to God. Aha. Malize sasa. Tumalize sasa. So ona kwenye tumejaribu kuangalia Matendo ya Mitume 2, alafu mnakumbuka wakati wa Filipo alihubiri Injili pia kuna wale walienda wakaekelewa mikono. Alafu kwa nyumba ya Kornelio, alafu Matendo ya Mitume 19 wale wanafunzi ambao Paulo aliwapata. Hawa watu wote walinena kwa lugha wakafasiri. So tunaona haya yote yalifanyika kwenye makusanyiko, si ni kweli? So kuna faida ya kufanya nini? Kupatikana kwenye makusanyiko. Glory to God. Kuna muhimu sana kuwa kwenye makusanyiko kama kile ambacho tunafundishwa asubuhi. Kwa nini hawa watu walifasiri lugha? Kwa nini walifasiri lugha?
Ili kanisa la Bwana lipate kujengwa.
Sema kwa sauti.
Ili kanisa la Bwana lipate kujengwa.
Kwa nini walifasiri lugha? Haya, kwa nini hawa watu walinena kwa lugha? Kwa sababu walikuwa wamejazwa Roho Mtakatifu. Kwa nini hawa watu walinena kwa lugha? Mathayo alitufundishaje? Haya, wakati wa Filipo kuhubiri Injili, watu walinena wakatabiri. Wakati wa Paulo anawekelea watu mikono, walinena wakatabiri. Kwa nini walinena? Haya, kwenye nyumba ya Kornelio, kwa nini walinena wakafasiri? Haya, wale wa 120 kwa nini walinena wakafasiri?
Waliamini Injili.
Waliamini Injili hiyo. Hakuna mwingine akona jibu tofauti. Haya, sisi tuko hapa. Ni nani mmoja yuko hapa? Si mnitajie mtu mmoja mwenye yuko leo. Joshua. Haya, chukulia mfano hatujawahi nena kwa lugha. Sawa. So leo imetimia hiyo siku. Tukafanya hicho kitu. Tukanena tukafasiri. Ni kwa nini tumenena tukafasiri? Na Joshua na yeye atanena afasiri. Ha? Yeye atanena afasiri kama sisi. Kwa nini sisi tulinena? Ha?
Kwa nini sisi tumenena na yeye hajanena?
Tuko wote mahali pamoja kwa moyo mmoja.
Pigeni basi makofi. Kwa sababu tuko kwenye kusanyiko la mahali. Haleluya. Maana wale ambao hawakuwepo wakati hizi scenario tunaziona, wale hawakukuwepo walinena? No. Walifasiri? No. Tunazungumzia that day, si ndio? Wale walikuweko ndio walikuwa ina happen kwao. Glory to God. So kwa sababu walikuwa katika kusanyiko. So Paulo amefundisha faida za kunena kwa lugha sana kwenye nini zake ambazo tutaangalia Jumapili ijayo, faida za kunena kwa lugha, faida za kusema kwa lugha na kufasiri lugha. So tunamaliza kwa kusema tumetatua mgogoro wa Matendo ya Mitume 2 kwamba wale wanafunzi 120 walinena kwa lugha pamoja na kufasiri lugha. Na wale waliokuwa wamehudhuria sikukuu hiyo walikuwa ni Wayahudi pekee yao. Walikuwa ni Wayahudi peke yao. Hawakuwa watu wa mataifa mengine, hapana. So tumetatua mgogoro. Matendo ya Mitume 2 walinena kwa lugha na wakafasiri. Watu waliokuweko pale wasikilizaji walikuwa ni Wayahudi. So kilichofanya wasikiaji waseme wamekunywa mvinyo ni kwa sababu ya kunena kwa lugha. Kilichosema hao watu wamekunywa mvinyo ni kwa sababu walinena kwa lugha. Alafu waliposema tumesikia kwa lugha zetu wakimwadhimisha Mungu, hiyo ni fasiri ya lugha. Tuko pamoja? Waliposema wamelewa, walikuwa wananena kwa lugha. Waliposema tumesikia kwa lugha zetu wakimwadhimisha Mungu ama wakiadhimisha matendo makuu ya Mungu, hiyo ni fasiri ya lugha. So ilikuwa ni fasiri ya lugha walizozinena. So swali la mwisho, nini kilitokea Matendo ya Mitume 2? Uinue mkono. Nini kilitokea ni nini kilitokea Matendo ya Mitume 2? 2 mpaka 4. Uinue mkono. Nini kilitokea? Oh, tuharakisha haraka tafadhali. Nini kilitokea Matendo ya Mitume 2? Siku ya Pentekoste wale wanafunzi 120, nini kilitokea?
Walijawa Roho wakanena na kufasiri lugha,
Walijawa Roho,
wakanena kwa lugha na wakafasiri lugha.
wakanena kwa lugha na wakafasiri lugha. Haleluya. Hiyo itakukanganya ukisikia mtu anajikanganya kweli. Nani anafaa nene kwa lugha? Uinue mkono, usimungune chini.
Mwamini.
Tumpigie tata makofi. Mpigieni tata makofi. Mpigieni mtumishi hapa makofi. Wakati lugha inanenwa, kulingana na kile tumekuwa tukijifunza, ni nani anahitaji ya fasiri lugha iliyonenwa?
Mwenye kuiongea.
Aliyoiongea afasiri lugha yake, si ndio? Paulo anatufundisha kwamba anenaye kwa lugha hasemi na watu, anasema na nani? Anasema na Mungu. Paulo anasema hakuna hasikiae. Anamaanisha aje? Hakuna anayefahamu. Haleluya. Kumbe tumeshika. Sisi tujipigia makofi jameni. Ndaruka juu wewe, naenda mbinguni sasa. Naenda mbinguni. Nitapotea sasa niende mbinguni sasa. Lugha ama ndimi tash ni ya wanadamu ama ni ya rohoni? Ya rohoni. Haleluya. Hii kitu kinaitwa tongues kilitabiriwa ama ni kitu ambacho kilianza siku ile ya Pentecost? Ilitabiriwa. Haleluya. So haikutokea tu hewani, si ndio? Kuna mahali ambapo ilitabiriwa. Kwenye wanafunzi, kwenye mitume wa Yesu, kuna mwanafunzi mmoja, kwenye mitume ya Yesu kuna mtume mmoja ambaye amefundisha sana kwa habari za kunena kwa lugha na kufasiri lugha. Ni mtume gani huyu? Tumpigie tata makofi.
Maji kuimba tuna kasi iko nzuri, inaendelea vizuri. Biblia inasema anenaye kwa lugha kama hakuna mfasiri na anyamaze. Swali, je, kwenye kanisa lote hakuna mtu anaweza kufasiri? Yes or no?
No.
Yes, no. Ni no, you are right. So hakuwa anamaanisha kwamba kanisa lote hawawezi wakafasiri, si ndio? Lakini alikuwa anasisitiza anenaye aende zaidi, si ndio? Nini maana ya kuhutubu? Nini maana ya kuhutubu? Anenaye kwa lugha na aende zaidi na ahutubu. Ndio kuhutubu, ndio kusema nini? Ndio kufasiri. Tongues plus interpretation inasalisha nini? Unabii. Haleluya. Namna nzuri ya kuomba ni kuomba. Hey, watu wote wanainua mikono. Tuseme wote kwa lugha.
Roho.
Paulo anafundisha kwa sala zote mkisali katika roho, ndio kusali kwa idakani. Kwa sala zote mkisali, kwa sala zote mkisali, tunasali aje? Kwa roho. Anasema mkisali kwa roho. Kwenye huo anasema si kwa sala zote
Waefeso 6:18
Waefeso 6:18. Mtu atusomee ndio tupate jibu.
anasema hivi, anasema kwa sala zote na maombi kisali kila wakati katika Roho,
Kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika roho. Kusali katika roho ndio kusali kwa aina gani?
kuomba kwa lugha ama
Kuomba kwa lugha, si ndio? Yeah, kuomba in tongues. Hallelujah. Glory to God.
Mchungaji, kuna kutofahamu maandiko ama kutoelewa.
Yeah.
Niko na mtu ambaye I think alisoma hiyo maandiko na kwa kukosa kujua, naonanga wakati mwingine anakaa hivi, yeye anaamini anaomba, lakini manake ni mtu huwezi mwambia kitu akapata kujua, huwa ninamshangaza, anakaa hivi, yeye unajua kwake anaomba.
Nimeshaikutana mtu kama huyo.
Sasa yeye anaamini hiyo anaomba katika roho.
Aya, aniulize, wakati wote unapoomba unafaa utoe sauti ama usitoe sauti?
Sauti.
Kutotoa sauti si kuomba, si ndio? Unafaa utoe sauti. Haya, kuomba kuzuri ni kuomba kwa aina gani? Inua tu mkono.
Kuomba kwa roho.
Ni kuomba kwa roho, ndio kuomba kuzuri. Hallelujah. Glory to God. Haya, wakati ambapo unanena kwa lugha, je, wewe mwenyewe akili zako zinafahamu ama hasifahamu? Hasifahamu, si ndio? So hasipati matunda. Hallelujah. Nina swali, je, mtu anaweza akaimba kwa lugha ama kwa roho?
Yo.
Yes, nitaimba kwa roho, nitaimba. Kuimba kwa akili ndio kuimba kwa aina gani? Kuimba kwa ufahamu, lugha inayoeleweka, si ndio?
Yo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Glory to God.
Glory.
So ni wakati gani mwamini anahitaji afasiri lugha? Ni wakati gani mwamini anahitaji kufasiri lugha? Wakati tuko kwenye makusanyiko, si ndio? Unahitaji kufasiri lugha. Hallelujah. Glory to God. Si tujipigie makofi. Mimi nakwambia hili wanunulie lollipop. Mimi wa nguvu sana. By the way, sima TV mmenitia moyo. Mimi washukuru kabisa, tumetembea na nyinyi vizuri kwenye hili fundisho.
Amua.